Hiyo kuna watu wamejitenga na Mungu aliye hai, alafu unategemea hiyo familia iwe na amani. Ndio maana siku moja nilimwambia mtu mmoja maneno magumu sana, mpaka akasema ndio maana wanakuita mzee wa kujilipua. Nikasema hujakosea. Aliniambia, mchungaji, niombee ndoa yangu inasumbua. Nikasema okay, pole, inasumbua. Nikamwambia kabla sijakuombea naomba ujibu swali hili kwa uaminifu. Mara ya mwisho kwenda kanisani ni lini? Akasema kwa kweli huu mwaka wa sita. Mwaka wa sita hujakanyaga kanisa. Halafu unaomba nikuombee ndoa yako iwe na amani. Niombe kwa nani? Kwa Mungu ambaye hujaenda kumwabudu miaka mingapi? 6. Ila huyo Mungu ambaye hujamwabudu miaka 6 akusaidie kwenye ndoa yako. Akasema Nikamwambia pambana na hali yako. Akasema mchungaji, hayo maneno ya wachungaji. Nikasema mimi ni mwinjilisti. Akasema sasa unamaanisha nini? Nikamwambia yani wewe hujamwabudu Mungu miaka 6, hujatoa sadaka, hujaenda kanisani, umemterekeza, umejitenga naye. Alafu nataka sisi wachungaji tukuombee Mungu huyo huyo uliyemterekeza ambaye huna habari naye asaidie kuleta amani kwenye ndoa yako. Nikamwambia ndugu, Mungu sio mbunge kwamba anatafuta kula. Mungu sio diwani kwamba anatafuta kula. Mungu sio mwanasiasa. Mungu ni Mungu ambaye ni mtakatifu, huwezi ukamchezea. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wagalatia 6 anasemaje? Mungu hadhihakiwi. Kwa lugha nyingine, Mungu hataniwi. Nikamwambia wewe unataka tukuombee ndoa yako ikae sawa, alafu Mungu mwenyewe huna mahusiano naye. Niliwaambia jana mimi sio nabii, ila mara moja moja Mungu ananitembeleaga. Nikamwambia kwanza hapo napokuona una wanawake wengine wa nje wanne. Akasema ila mmoja tumeachana juzi. Nikamwambia umeachana lini? Juzi. Kwa hiyo walikuwa wanne. Kwa hiyo nikamwambia unataka nikuombee ndoa yako iwe na amani na michepuko minne. Nikamwambia hivi unafahamu unachotaka kusema? Akasema hapana. Nikasema unachoniambia mimi ni muombee mke wako awe zezeta kiasi kwamba hatukitembea na wanawake wote hao asemage amani, ni sawa tu mume wangu akikupenda sawa. Nikamwambia utampata mwanamke wa wapi wa kizazi hiki ambaye atakubali kushare boda boda moja wakae mishikaki watatu? Nikamwambia wanawake wa sasa ni tofauti na zamani. Ndio maana kuna watu wananiulizaga maswali, mchungaji, kwa nini ndoa za zamani zilikuwa na amani, za sasa hazina amani? Namuuliza, kwani zamani kulikuwa na ndoa? Sema ukweli, kulikuwa na ndoa zamani? Zamani hakukuwa na ndoa. Mwanaume alikuwa anachukua mwanamke anakaa naye. Wanawake walikuwa hawaolewi, wanachukuliwa. Kwa sababu kwanza mwanamke linakuwa sio chaguo lake. Yaani mtu anayetaka kuoa anawasiliana na mzazi wake. Tena saa nyingine wazazi kwa wazazi wanawasiliana kwamba huyo binti huyo. Binti mimi unaweza mpenda. Wewe kimya. Tumeshachukua ng'ombe tayari. Baba anaenda kukaa na huyo mwanaume ambaye sio chaguo lake, ni chaguo la wazazi wake. Halafu pili, akifika kule sio kwamba anajikuta yuko peke yake. Mwanaume na wanawake watano, wewe unakuwa wa sita. Hivi mwanaume mwenye wake wawili watatu, pana upendo? Upendo unatoka wapi? Hivi mwanamke uliolewa kwenye mwanaume aliye na wanawake watano, sita, una wivu na mume wako? Wivu unatoka wapi? Kwa sababu asipolala nyumbani unajua amelala kwa nani? Akichelewa kurudi unasema amepitia kwa wenzangu anakuja. Yaani huwezi kumhoji kwamba saa 8 hii umetokea wapi, ila unashukuru Mungu kwamba amekukumbuka saa 8 amekuja. Kwa ni kusema asante baba umekuja. Asante. Hey, jamani umepona giza huko nje. Mna shida. Utaoga au utalala? Kwa sababu kwanza una bahati. Lakini leo hii Zetu hawa sasa ndio tunaoana. Ana haki, una haki. Ndio maana huwezi kurudi saa 8 alafu mwambie wanawake wa zamani walikuwa hawahoji. Huyu wa sasa hata saa 4 tu uje na sababu zisizopungua 5. Ikifika saa 6 ziwe 10. Ikifika saa 7 ziwe 100 za kumridhisha. Umletee na ushahidi. Ndio maana mnaona kuna watu wako kanisani hapa wanapiga selfie. Sio kwamba wana kiburi, hapana, anakusanya ushahidi. Anakusanya ushahidi kwamba anakokwenda nyumbani akawe na kitu kinamtetea kwamba tulikuwa kwenye semina, tulikuwa kwenye semina. Sio wote wanaomrekodi Mgogo wanataka kupata nani? Wanapata ushahidi. Kusekesha mwenzako kama unavyotaka. Huu ni ulimwengu ambao ujue unaishi na mtu anayejua haki zake pia. Wale wake wa zamani, mwanasheria ni shahidi, walikuwa hata akipigwa haruhusiwi kukinga ngumi. Sisi kule kwetu mwanamke akipigwa anatakiwa kumwambia mume wake, umepiga hapo kuna mfupa, chaguaga kwenye steki. Miaka ya zamani, yani unamwambia mke wako achague sehemu zilizonona, kwa sababu akikinga fimbo akaishika atapewa adhabu ya madebe 5 ya pombe, sijui ya nini. Huna adabu. Yani wewe ulikinga fimbo mume wako na kuchapa. Sasa ndio niambie palikuwa na ndoa hapo? Lakini ulimwengu huu wa sasa hata ukimnyoshea kidole hivi kwamba sasa unanitishia, unanitishia, huyo polisi ananitishia kuniua, amenitishia kuniua. Ulimwengu wa sasa uko tofauti. Zamani ilikuwa hata akipigwa meno yameng'oka, si vitu gani, hupitii polisi kuchukua ile nani mnaita nini? Huwezi. Kwa sababu unasema wewe unampeleka mume wako polisi? Hapana. Kwa anaenda hospitali, anaenda kusema uongo. Anaenda kusema nilianguka wakati nimetoka mtoni ndio nikagonga kwenye jiwe, kumbe ngumi ya mume wake. Anasema niliumia, yani wakati nani nikaangukia shoka, kumbe mume wake amefanya nani. Eti mpaka watu wanamketisha wanasema wewe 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 unamshtaki mume wako, huna adabu. Vumilia. Anasema haya yaishe. Anaenda kutibiwa hospitali kimya kimya kwa uongo uongo, anamlea huyu mwanaume. Mpige saizi apasuke mahali kama hii nchi hutaikimbia, kwa sababu ulimwengu umebadilika. Amen. Ulimwengu sio ule wa wazee wetu wa zamani. Alikuwa anaenda huko anauza ng'ombe anarudi anauza. Siku hizi wamama utasikia yule ng'ombe mwenye mapembe sijamuona hapa, mwenye mapembe. Yule niliuza. Uliuza? Uliuza bila kunipa taarifa. Ulimwengu umebadilika. Ndio maana nawaambiaga wanaume, usipokiupdate kichwa chako, ndoa itakusumbua, familia itakusumbua. Ukifikiri unaishi na mwanamke ambaye ni property, unamhesabia miongoni mwa ng'ombe, miongoni mwa mbuzi, na mbuzi watano na mke mmoja na saba, utakuwa yani utateseka. Ututumama sasa tumechangamka. Ututumama tunajua haki zao. Amen. Ndio watu wanasema wanawake wa sasa wana kiburi. No, kingine sio kiburi, ila ni kujua haki zao, kwamba na mimi kwenye hii nyumba, na mimi ni mtu, ni sehemu ya familia. Tena nawaambiaga siku zote, bora ndoa za kipagani. Unajua ndoa za kipagani wana amani, kwa sababu kila mmoja anajua naishi na kivuruge mwenzangu. Kwa hakuna mtu anakea kuhusu mwenzake. Ndio maana unakuta saa 8 usiku mwanaume yuko baa. Ni mume wa mtu, saa 8 anarudi kutoka baa, mke wake anamwambia ndio unaingia cha pombe. Ulisubiri mpaka wafunge baa. Ai, ai, ai. Kwa basi anapewa nani hapo? Huoni kesho asubuhi wakienda kwa wakili kwamba kuna kesi mume wangu alirudi nani? Wala wanaamka asubuhi anasema umeamka. Nikuchemshe maji. Hawana amani. Lakini ndoa za Kikristo, ndoa za Kikristo ni ngumu. Ndoa za Kikristo ni mayai. Lazima uwe na tray la kuibebea ndoa yako. Kwa sababu hata volume tu, ukiongeza volume kasauti hapa kaliki hapo ndani.
Kasauti. Wakati wale wapagani wanatukanana, ng'ombe wewe, mbuzi, nguruwe, sijui nini. Na mwenzake anasema na wewe, hey, kiti moto wewe, sijui nani. Wewe hawana shida. Lakini Wakristo ongeza kasauti tu. Nasema peleka maji bafuni. Kona nifokea. Kona nifokea sasa. Yaani kuongeza tu ka volume, peleka maji bafuni. Hapa kaliki. Mtu anakusanya nguo anarudi nyumbani kwao. Mimi sio wa kufokewa. Kama umenichoka uniambie. Akufukuzaye hakwambii toka. Huwezi ukakaka na nini? Yaani hii ni nini? Usipojua kusoma hata picha huwezi kuona. Hii ni sio. Yaani kasauti tu kumwambia peleka maji bafuni. Wakati wapagani na tusi juu maji yanapelekwa. Wala hana shida. Kwa sababu unajua anaishi na kivuruge mwenzake. Lakini sisi lazima utengeneze sauti iwe tray. Ndio maana usione wengine mule ndani wanaongea lugha za upole ukafikiri ni mahaba. Hapana. Anaogopa yai lake ili akiliendea kichwa kichwa alitakalika. Ndio utasikia mama ana. Mama ana. We, nilikuwa nahitaji maji ya kuoga. Ndio usalama utakuwepo. Lakini we mtu unaenda na wai sasa he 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 he. Maneno. Ndio maana pastor ni shahidi. Kuna ndoa unaenda kusuluhisha hata huoni hata walichoanzia. Kila mmoja anabaki tu, huyu ana kiburi, huyu ana kiburi. Unasema hapana, wewe ni kiburi. Eleza sasa viburi vyenu. Maana walianzia mfagio. Wataelezaje mfagio mbele ya mchungaji? Walianzia chai, walianzia kikombe. Yaani baba na kikombe. Si unajuaga kuna mwanadamu tunasema mwanadamu ni mtu wa kuposesi vitu, ni mtu wa kumiliki vitu. Mwanadamu ndio tabia yake. Ndio maana unaona hapa tangu tumeanza seminar kuna area umeimiliki. Ni huyu rafiki yangu tu leo kahama, yule alikuwa anakaaga sana. Kuna area unaimiliki. Hebu sema ukweli, toka tumeanza semina, eneo lako unalokaa kuna wale wa upande huu ni upande huu, atahama city nini, lakini upande huu. Kuna wale wa upande huu hata sisi, lakini upande huu. Muulize jirani yako, wewe ni wa upande gani toka tumeanza semina? Anasemaje? Hata hapa kanisani kuna watu wamemiliki ule mlango. Hata kama anakuja kukaa huku ataingilia pale. Acha. Kuna watu wamemiliki huu hapa. Kwa anaingia hapa ndo anaenda, anaingia. Muulize jirani yako, mlango wako ni upi hapa kanisani? Mwanadamu ni mtu wa kumiliki, ni mtu wa kuposesi vitu. Yaani ni mtu ambaye yani anamiliki. Ndio maana hatukienda stand unaposafiri, ukifika pale stand unakuwa mgeni. Mgeni unaingia kwenye basi mshamba mshamba hivi, unaangalia siti mpaka wanakusaidia, iko nyuma, unaenda unaikuta, unakaa. Ukikaa dakika ya kwanza, ya pili, unavuta mkanda, unafunga. Dakika ya ngapi umemiliki. Mtu asiguse dirisha lako. Utafikiri ulikata siti na dirisha, wakati dirisha ni la abiria wote, halihusiki na siti. Lakini utasikia wewe unasogeza nini? Usiguse. Yaani eti uwafungulie kwa muda unaotaka, ufunge kwa muda unaotaka. Kwa nini? Umemiliki siti mpaka dirishani. Mama mmoja alileta sokomoko, nilikata siti ya dirishani, halafu yeye akawahi kuingia kwenye basi. Naangalia siti namwambia, utafikiri siti yangu? Akasema hapana, hii ndio ya kwangu. Hesabia kuanzia huku kwenda hivi. Nikasema sasa si unaona kule ile namba 1, hii 2, hii hapa ya kwako ndio hii 3, mimi 4. Akasema hapana, hii ni 3 4. Nikasema kuna somo tunafundishanaga hapa asubuhi kwenye morning glory. Tunasema ukiona mtu anakuchokoza, anayetafutwa ni nani? Ni wewe unayetafuta. Be careful. Nikasema huyu mama natafutwa mimi. Nikasema sawa mama, haina shida. Kaa tu. Nikaanza kujifariji kwamba uzuri muhimu kufika. Kwa sababu hata ningekule bado basi sio la kwangu. Kwa nikajifariji fariji hapo nikakaa.
Tunaenda safari, tunapita Morogoro, tunakuta mvua ikaanza kunyesha. Kumbe ya madirisha raba zake zimeisha. Unajua wakati mwingine sio kila anayekufanyia ubaya anakufanyia ubaya. Wengine ubaya wake unakuokoa wewe na matatizo ya mbele. Wewe huwezi kujua. Amen. Yaani ukiona mtu wakati mwingine anakufanyia ubaya, kumbe ule ubaya anakuokoa. Anakuokoa na mabaya. Maji yakaanza kutiririka hapo dirishani. Ta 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 ta. Sasa ananiangalia kuniambia njoo kwenye siti yako, hawezi. Maana ameikomalia kwa hasira. Na mimi nimekausha. Asante Yesu. Uonae mbele. Uliona mbele ya safari yangu kwamba mtoto wako nitaroa, ukaniwekea pazia. Kwa mama kageuka pazia, anaweka vitenge, anaweka vitu gani, baadaye ananiambia, kaka, ulisema hii ndio siti yako. Nikamwambia hamna shida, wewe endelea kukaa tu upate pate. Hapana, nimekumbuka hii siti yako. Akamuita Konda, Konda njoo. Konda kaja akasema huyu baba anakataa kukaa kwenye siti yake. Yaani nimegeuziwa kesi tena. Nikamwambia sijakataa, mbona ulisema hapana, ukae kwenye siti yako. Alafu Mungu alivyo waajabu, wakati huo tunabishana, mvua ikakata, kwa nikahamia huku. Hatukupata mvua tena mpaka Mbeya. Kwa nikaona. Kwa hiyo wakati mwingine mwanadamu ni mtu wa kuposesi vitu, ni mtu wa kumiliki. Ukiingia kwenye basi unaanza kulimiliki, mwisho linakuwa la kwako. Utasikia basi letu ndio tunapita Tenge. Niko basi letu mpaka kufika Moshi kule mbele, unasimama, unashuka na kugombana na trafiki. Wanasema mlikuwa spidi. Umesikia dirishani. Spidi? Hamuna we. Umeshuka. Basi letu alikuwa spidi. Utafikiri wewe ndio ulikuwa unaendesha, unasoma dashboard. Kwa sababu umelimiliki. Kwa hiyo mwanadamu ni wa kumiliki. Unanielewa? Sasa kama ana uwezo wa kumiliki siti za dirishani, ana uwezo wa kumiliki siti za kanisani, anamiliki milango ya kanisa. Hasa wewe ambaye ni mwanafamilia pale, atakosaje kukumiliki?